Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi, mwenyekiti mpya wa TCCIA mkoani humo Mhandisi Robert Gabriel amesema nia yake ni kuona wafanyabiashara, wakulima na wamiliki wa viwanda wanaungana na kuwa kitu kimoja katika kuchochea maendeleo ya mkoa wa Geita.
Eneo la kilimo ni eneo nyeti. Wako wakulima waliokata tamaa kwa sababu eneo la kilimo linahitaji teknolojia, linahitaji nyenzo za kisasa, zinahitaji maboresho ya kilimo ili kuweza kupata tija, na wakulima wamekuwa wakikata tamaa kwa sababu kama wanalima bidhaa hazipati mchakato wa kuingia kwenye viwanda ili kuongeza thamani na kuepuka kuharibika. Unakuta mkulima aliyelima mwaka huu, mwaka unaofuata kwa changamoto aliyoipata ni vigumu kumwambia akalime tena. Kwa hiyo tunahitaji katika maboresho yote haya tuone wakulima wetu ambao wanalima bidhaa, mfano nyanya. Je, ana uhakika wa bidhaa zake zikiongezeka zinaweza zikaongeza thamani? Anaweza akawa hana uwezo huo yeye wa kuongeza thamani. Je, tumewezesha, tumehamasisha, tumefanya tafiti za viwanda za kuongeza thamani ya bidhaa ya nyanya ili iweze kudumu? Sasa haya ni mambo ya msingi ndani ya kuweza kukuza uchumi ndani yetu sisi kama wanajamii ndani ya mkoa. Kwa hiyo maeneo hayo ni muhimu na yanahitajiwa kufanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa. Ndugu wajumbe, mtafahamu pia kwamba katika nchi yetu hii Geita inaongoza katika dhahabu. Namshukuru mwenyekiti wa muda wa nyuma, nilifanya naye kazi kwa karibu sana sana, kwa karibu sana, na bado ile ndoto ya Geita pamoja na kwamba ni giant kwenye madini ya dhahabu, bado kama ulivyosema kama mwenyekiti, bado kuna uchumi umejificha wa dhahabu ambao tunastahili tuupate ili kuweza kuunyanyua mkoa wetu wa Geita. Mfano mmoja nitatolea mdogo tu, dhahabu inayotoka Geita mpaka leo hii haijafikiwa hatua ya kuongezewa thamani katika mnyororo wa mwisho. Ukienda Dubai utanunua mkufu wa dhahabu, utapata pete ya dhahabu, utapata heleni ya dhahabu, utapata vitu vingine vya dhahabu, lakini ni dhahabu iliyochanganywa pamoja na madini mengine kwa thamani ya juu mno. Huo ndio mnyororo ambao sasa Geita tuna uwezo huo pia wa kuanzisha viwanda vya na watakaowezesha kusimamia hivi ni uwezeshwaji wa wafanyabiashara ndani ya sekta ya madini, viwanda vidogo vidogo, kukuza, kuwatafuta wataalamu pia ambao wamebobea katika eneo hilo. Tunatamani tuone bidhaa, mtu akija Geita aende akaseme, ukipata pete ya namna hii ukiwa Mwanza, ukiwa Dodoma, ukiwa Dar es Salaam, ujue hii pete imetoka wapi.
Katibu wa TCCIA mkoa wa Geita Mariam Mkaka ameelezea sababu zilizowapelekea kufanya uchaguzi wa viongozi mbalimbali
madarakani, kwa nini wasiendelee na majukumu yao. Lakini pia kama itakuwa muda umeisha, inabidi uchaguzi mkuu ufanyike ambao ni uchaguzi mkuu wa mwaka. Kwa hiyo uchaguzi ambao tumefanya leo, uchaguzi huu ni uchaguzi ambao utakuwa ni wa mpito. Hao watakuwa ni makaimu viongozi. Kwa mfano tumechagua leo kaimu mwenyekiti wa TCCIA atakaa ndani ya miezi 6, lakini tutafanya mkutano mkuu maalum, na mkutano huu maalum ndio utakaokuwa utachagua viongozi ambao watakuwa ni viongozi full, viongozi wa TCCIA mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni isomeke tu kwamba viongozi waliochaguliwa leo ni viongozi ambao tumeona nafasi haziwezi kabaki ziko wazi na nafasi zingine zipo zina watu lakini.
Nao baadhi ya viongozi waliochaguliwa Rafael Siantemi na Betha Komba wameshukuru kwa kupata uongozi mpya na kuelezea matarajio walio.
Mkoa wa Geita tunazo shughuli nyingi kwenye mashambani. Tuna zao la mananasi linalohitaji kuweza kukuzwa zaidi kama tutakuwa na viwanda vidogo vidogo, lakini mazao yetu ambayo yanatoka sekta ya kilimo yasiishie shambani. Basi zipo namna ambazo tunaweza kufanya ili kuweza kujitahidi kukuza viwanda vya uchakataji wa mazao mbalimbali, lakini pia tunao watu wenye ujuzi mbalimbali, basi wasiishie ujuzi wao majumbani. Kwa hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa TCCIA tuko tayari kuweza kuhakikisha sekta ya viwanda inakuwa kwa namna moja.
Kwa sababu sasa nitakuwa ni makamu mwenyekiti biashara kwa mkoa wa Geita.
Ninaamini tutashirikiana na ninaamini kuna changamoto nyingi, wafanyabiashara wengi ambao ni wadogo wadogo, tutahitaji kurasimisha biashara zao, tutahitaji kuwakutanisha na mabenki, tutahitaji wafanye kazi kwa tija, lakini pia kuondoa zile changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili ikiwemo namna ya kulipa kodi zao. So wafanyabiashara unakuta kama hujui wajibu wako ni nini au hujui unatakiwa ufanye nini, wakati mwingine watu wanaweza wakaja wakakubabaisha, unapigiwa mahesabu ambayo hata huyaelewi, matokeo yake unafunga biashara, unatoka barabarani. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha tunashirikiana na wenzangu wote ambao tumechaguliwa hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba Tanzania ni ya kwetu wote na watu wote tunanufaika, kwa maana ya win-win situation. Biashara tufanye biashara, lakini pia na serikali ipate mapato yake.